Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana mwanamichezo, tukae chini, tuketi, tuzungumze ya kimichezo yanayoweza kujili siku hii ya leo. Klabu ya Wekundu Msimbazi Simba bado ikiendelea kuweka sawa kikosi chake na bado ikiendelea kukitengeneza kikosi kwa 100%, tofauti na msimu uliopita. Simba walikuwa wanasajili tu ili mradi mambo ende kuwa sawa huko mbeleni, lakini kwa hivi sasa mambo yanaendelea kuwa sawa kabisa, huku Mo Dewji akiendelea kukitengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, mambo yanaendelea kuwa mazuri kwelikweli, huku mtu ambaye walikuwa wakimtafuta kwelikweli na kumfata huku na huku na kuweza kuipata saini yake na kuweza kukubali rasmi sasa kwenda kujiunga na miamba hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, Simba Sports Club, Ley Matampi ambaye huyu ni golikipa wa klabu ya Coastal Union, wana Mangushi wa Goswa Kaya kutoka pale mkoani Tanga. Taarifa za awali ilisemekana Matampi aliweza kuikataa ofa hiyo ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Yeye matamanio yake alihitaji kwenda kukitumikia kikosi cha Kaizer Chiefs kule Afrika ya Kusini. Baada ya dili hilo kuota mbawa na huku Simba akiwa amewekwa kipaumbele na kuhitaji ofa nzuri kweli kweli, ili mwisho wa siku mambo yaende kuwa mazuri katika kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba. Coastal Union wamekubali kumwachia Ley Matampi kwa maana kwamba aende kujiunga na klabu ya Simba. Hapo awali Coastal Union waliweza kukataa ofa hiyo, na huku Matampi ye mwenyewe alihitaji kuelekea kule Afrika ya Kusini, lakini kwa hivi sasa mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, Matampi amekubali ofa ya klabu ya Simba na muda wowote ule mambo yanaenda kuwa sawa kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini dili hili limeweza kufanikishwa na kocha mpya wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba bado hawajaweza kumtangaza kocha huyo, lakini taarifa za ndani kutoka ndani ya klabu ya Simba, uongozi wa Simba, baadhi ya kiongozi wa klabu hiyo ya Simba ameweza kunipenyezea taarifa hiyo, kwa maana kwamba kocha mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Florent Ibenge. Ibenge ndiye ambaye aliyeweza kumshawishi Ley Matampi kwenda kujiunga na klabu ya Simba, kwani yeye ni kocha mpya wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ilikuwa hivi kama ifuatavyo. Baada ya kupata taarifa Florent Ibenge na kuweza kutuma kikosi chake kwa kikosi ambacho anachokihitaji kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba na baadhi ya maeneo kuboresha kikosi hiko cha Simba, kocha Ibenge amesema kwamba ipo haja kwenda kumtafuta golikipa mwingine. Huyu ni golikipa ambaye nitakayeweza kumwamini. Taarifa za awali, Ibenge alimhitaji golikipa kutoka klabu ya Al Hilal pale pale Sudan, ambaye yeye alipoweza kutoka Sudan waliweza kugoma kuto kumwachia golikipa huyo. Ibenge alipoamua kupeleka karata yake kwa Ley Matampi. Baada ya kulituma jina hilo la Matampi kwenye uongozi wa klabu ya Simba, Ibenge amesema kwamba nahitaji golikipa wa aina hii. Coastal Union baada ya kupata taarifa hiyo, Matampi amekubali rasmi sasa kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Lakini mtu ambaye aliweza kumshawishi kwa ndani ya 100% ni Florent Ibenge. Ukumbuke kwamba hawa wote ni raia kutoka Demokrasia ya Kongo. Hiyo imekuwa sababu mojawapo ya yeye kukubali kwa haraka zaidi kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Kipindi ambacho Ibenge alipokuwa kocha wa timu ya taifa ya Kongo, huyu alikuwa ni miongoni mwa magolikipa bora ambaye alikuwa akiwa Tumikia kwenye kikosi hiko cha Demokrasia ya Kongo. Matampi amesema kwamba hapa sina shaka nimeweza kufurahi kwa taarifa ambayo Ibenge amehitaji mimi niende kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Kinachotakiwa kwa hivi sasa Ibenge ni kwenda sasa kuitumikia klabu hiyo ya Simba, na huku Ley Matampi yuko tayari sasa kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Simba bado ikiendelea kukiboresha kikosi chake, na huku kadri siku inavyozidi kuongezeka mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Siku tatu zilizoweza kupita, klabu ya Simba bado hawajaweza kutoa thank you kwa wachezaji ambao waliweza kusalia kwenye kikosi hicho chekundu Msimbazi Simba. Sikana kwamba bado wanaendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba, lakini uongozi wa Simba wapo wachezaji ambao zipo taarifa za ndani zikieleza kwa wachezaji hao kuondoka haraka iwezekanavyo, huku taarifa zingine ambazo mpaka hivi sasa mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, mazungumzo yakiendelea kuzungumzwa. Pa Omar Jobe kwa taarifa za ndani anaenda kuachana na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, huku Simba wao wakihitaji saini ya mchezaji mwingine kuja kuweza kuikabili hiyo nafasi. Wachezaji 12 wa kigeni Simba bado wachezaji wawili ambao wako nje ya bara la Afrika, kwa maana kwamba sio wa Tanzania. Ili hawa wachezaji wawili waweze kupata nafasi ya kuitumikia klabu ya Simba, basi hipo haja ya Pa Omar Jobe kuondoka haraka iwezekanavyo, huku taarifa zingine zikieleza Fabrice Luamba Ngoma naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatoweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu unaofuata, msimu wa 24-25, huku Pa Omar Jobe kadhalika zipo taarifa zikieleza Jobe ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatoweza kusalia kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba, huku Inonga naye pia tayari ameshamalizana na klabu ya Simba, huku mkataba wake ulikuwa bado wa msimu mmoja. Mkataba wa Inonga ulitakiwa umalizike mwaka 2025, lakini uongozi wa Simba wamefikia makubaliano ya awali kwa maana kwamba kumuuza Inonga kuelekea kule FAR Rabat, ambaye kikosi ambacho kikitengenezwa na Nasreddine Nabi. Inonga ameweza kumalizana na klabu ya Simba, lakini mpaka hivi sasa Simba bado hajaweza kutoa tamko vipi kuhusu Inonga ameondoka. Na je, FAR Rabat ofa ambayo Simba waliweza kuipokea, ofa hiyo imekubaliwa? Lakini kutoka taarifa za ndani kwenye uongozi wa klabu ya Simba, yupo kiongozi mmoja alikiri na kusema kwamba Inonga tumeshamalizana naye na FAR Rabat wameshamalizana na klabu ya Simba. Mazungumzo ya awali, Simba walihitaji dola bilioni 1 kumwachia Inonga kwenda klabu hiyo ya FAR Rabat. FAR Rabat mara kwanza walisita kutoa shilingi bilioni 1 ya Kitanzania, huku wakisema kwamba ni fedha nyingi kweli kweli. Baada ya muda mrefu, Inonga aliweza kufata vile ambavyo Simba walivyokuwa wakihitaji. FAR Rabat walipoamua kusema kwamba hiyo fedha sisi tupo rasmi kuitoa ama tupo radhi kuitoa hiyo bilioni 1. FAR Rabat walichukua maamuzi ya kutoa fedha hiyo na Simba wamemwachia rasmi Inonga kuelekea huko nchini Morocco. Lakini Simba mpaka hivi sasa, siku za hivi karibuni watakuja kutoa tangazo ama tamko vipi kuhusu Inonga kuelekea huko FAR Rabat. Lakini dili la Inonga limeshakamilika na hivi navyozungumza, Inonga hayuko nchini Tanzania, yuko kule FAR Rabat, kwa maana kwamba aliweza kupata mapumziko kule nchini Marekani, na baada kutoka Marekani sasa anawasili kule nchini Morocco kwenda kujiunga na kikosi hiko ama timu yake mpya ya FAR Rabat kutoka kule nchini Morocco. Huku Sadio Kanouté naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatoweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu unaofuata, huku taarifa za ndani zikieleza Kanouté Weza kubaki kwenye kikosi hiko cha Simba msimu huo unaofuata. Huku matamanio ya kocha mpya Florent Ibenge amesema kwamba anahitaji kiungo mkabaji asilia, sio kiungo mkabaji mwenye rasharasha, bali yeye anamhitaji kiungo mkabaji haswa ambaye mpaka hivi sasa dili la Sadio Kanouté linaenda kuotambawa kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye ripoti ya Florent Ibenge ambayo aliweza kuituma katika uongozi wa klabu ya Simba, yupo kiungo mkabaji ambaye Ibenge yeye anaye mhitaji kutoka pale Afrika ya Kusini, na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Huyo mchezaji anayemhitaji yeye Ibenge. Mara kwanza Simba walisita kuweza kutafuta ama uwezekano wa kumpata mchezaji wa aina hiyo ambaye Ibenge anayemhitaji kutokana na fedha nyingi walioweza kuziweka timu husika inayemhitaji huyo mchezaji kiungo mkabaji, huku Simba wamekubali kutoa fedha hizo, ingawa ni fedha nyingi kweli kweli, kwa sababu ya kwenda kukitengeneza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ipo haja ya kuitumikia fedha nyingi ili mambo yaende kuwa mazuri zaidi. Ukikitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, yapo maeneo mengine ipo haja ya kwenda kufanya maboresho zaidi. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, Ibenge amesema kwamba eneo ambalo ni bora zaidi kwenda kulifanyia maboresho ni eneo la katikati, kwa maana kwamba kiungo Fabrice Luamba Ngoma amesema kwamba huyu ni mchezaji mzuri, lakini kwa kazi ambayo nayo hitaji mimi hawezi ile kazi nayo hitaji mimi. Ukitazama kwa Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji ambaye alitumikia bara la Afrika kwa miaka mingi sana. Amesema kwamba huyu amechoka, sitaweza kumtumikia msimu wa 24-25. Lakini taarifa za uhakika kutoka ndani ya klabu ya Simba, Ley Matampi tayari ameshakubaliana na klabu ya Simba na yuko mbioni sasa kujiunga na miamba hiyo ya Afrika ya Mashariki na Kati, kwani mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Hapo awali aliweza kugoma kwenda kujiunga na klabu ya Simba, lakini kwa hivi sasa mambo yamekuwa shwari na yuko tayari sasa kwenda kujiunga na miamba hiyo ya Afrika Mashariki na Kati, huku sababu kubwa akichagizwa na Florent Ibenge. Yeye ndiye ambaye aliweza kumshawishi, unaenda wapi? Njoo hapa ambapo mimi nipo nitakapoenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu unaofuata. Ibenge amesema kwamba ukiwepo hapa basi uhakika wa kufanya vizuri na kupata namba ya kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba utakuwa upo 100%. Vipi kuhusu Ayoub Lakred kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, Ayub ameshamalizana na klabu ya Simba kwa maana kwamba mkataba wake unamalizika mwezi huu wa 6 tarehe 29. Simba alipewa mkataba wa mwaka mmoja Ayoub Lakred kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tarehe 29 Juni ndipo utakuwa mwisho wa mkataba wa Ayoub Lakred. Zipo taarifa za ndani, Ayub alikuwa anahitaji fedha sawa na milioni 500 za Kitanzania ili aendelee kusalia kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hapo awali Simba waliweza kugoma kutoa fedha hizo, kwa maana kwamba shilingi milioni 500 waligoma Simba kuzitoa fedha hizo kwa lengo la Ayoub Lakred kuendelea kusalia kwenye klabu hiyo ya Simba. Huko Simba walikuwa wanababizwa na kuhitaji kupata golikipa mwingine ambaye ni Ley Matampi, kwa maana kwamba sasa Ley Matampi amekubali, lakini je, Simba wataweza kumwachia Ayoub Lakred? Zipo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, Ayoub Lakred ameshaweza kumalizana na klabu ya Simba, kwa maana kwamba zile fedha ambazo alizokuwa akizihitaji Ayoub Lakred, Simba wamekubali kuzitoa, kwa maana kwamba kwenda kukitengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Ukitazama kwa idadi ya magolikipa kwenye klabu hiyo ya Simba, si chini magolikipa 5 mpaka 6 wapo kwenye kikosi hiko cha ya klabu ya Simba, huku golikipa nambari 1 wa kikosi hiko ni Aishi Salum Manula, na zipo taarifa za awali zinasema kwamba Azam wanamhitaji golikipa Aishi Manula, lakini Simba waligoma kumtoa Aishi Manula kwa maana kwamba ataendelea kusalia, na yeye amesema kwamba hatoweza kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba, na ukiona kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba basi itakuwa ni mwisho wa yeye kustaafu soka la kulipwa kwenye ngazi ya timu ya klabu. Huku Hussein Abel pamoja na Ali Salim pamoja na Feluz, huku golikipa mwingine akiongezwa kwenye klabu hiyo ya klabu ya Simba, huku Ley Matampi tayari ameshajiunga na miamba hiyo, na huku Ayub Lakred tayari ameshakubaliana na uongozi wa klabu ya Simba kwa maana kwamba hatoondoka klabu hiyo ya Simba, ataendelea kusalia hapo hapo na mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi kwenye klabu hiyo ya Simba. Huku Simba wako mbioni kumwachia Ali Salim kuelekea klabu ya Black Star Singida kwa mkopo kwa ajili ya kwenda kukiboresha kiwango chake. Huku Singida Black Star wana ukame wa golikipa, walipeleka taarifa kwenye klabu hiyo ya Simba kwenda kumhitaji Ali Salim aende kuitumikia klabu ya Singida Black Star, lakini Simba wamekubali kumwachia Ali Salim kwa mkopo msimu unaofuata ili aende kukitengeneza kiwango chake ili kiwe bora zaidi misimu inayofuata. Simba walikataa kumwachia moja kwa moja Ali Salim kwa maana kwamba kumuuza kwenye klabu hiyo ya Singida Black Star, lakini Singida Black Star wao walihitaji kumnunua moja kwa moja Ali Salim kwenda kuitumikia klabu ya Singida Black Star. Simba waligoma kumwachia Ali Salim kwa maana kwamba wanamhitaji kwenda kulithi mikoba ya magolikipa wakubwa kwenye klabu hiyo ya Simba. Ili mkihitaji huduma ya Ali Salim basi sisi tupo radhi kumwachia kwa mkopo aende huko Singida Black Star, lakini sio kumuuza moja kwa moja. Huku Simba wamefanya hivyo kwa sababu ya kuto kupoteza kiwango cha Ali Salim, kwa maana kwamba magolikipa walioweza kusajiliwa Ley Matampi pamoja na Ayubu Lakred, huku Aishi Salum Manula hataweza kupata nafasi mara kwa mara, ndipo wameamua kumwachia Ali Salim kuelekea kule Singida Black Star kwa ajili ya kwenda kukiboresha kikosi chake ama kiwango chake, kwa maana kwamba Simba wapo ndotoni kwenda kumtumikia misimu inayofuata ya Simba. Simba bado ikiendelea kukiboresha kikosi chake, na huku kadri siku inavyozidi kuongezeka mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Siku tatu zilizoweza kupita, klabu ya Simba bado hawajaweza kutoa thank you kwa wachezaji ambao waliweza kusalia kwenye kikosi hicho chekundu Msimbazi Simba. Sikana kwamba bado wanaendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba, lakini uongozi wa Simba wapo wachezaji ambao zipo taarifa za ndani zikieleza kwa wachezaji hao kuondoka haraka iwezekanavyo, huku taarifa zingine ambazo mpaka hivi sasa mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, mazungumzo yakiendelea kuzungumzwa. Pa Omar Jobe kwa taarifa za ndani anaenda kuachana na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, huku Simba wao wakihitaji saini ya mchezaji mwingine kuja kuweza kuikabili hiyo nafasi. Wachezaji 12 wa kigeni Simba bado wachezaji wawili ambao wako nje ya bara la Afrika, kwa maana kwamba sio wa Tanzania. Ili hawa wachezaji wawili waweze kupata nafasi ya kuitumikia klabu ya Simba, basi hipo haja ya Pa Omar Jobe kuondoka haraka iwezekanavyo, huku taarifa zingine zikieleza Fabrice Luamba Ngoma naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatoweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu unaofuata, msimu wa 24-25, huku Pa Omar Jobe kadhalika zipo taarifa zikieleza Jobe ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatoweza kusalia kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba, huku Inonga naye pia tayari ameshamalizana na klabu ya Simba, huku mkataba wake ulikuwa bado wa msimu mmoja. Mkataba wa Inonga ulitakiwa umalizike mwaka 2025, lakini uongozi wa Simba wamefikia makubaliano ya awali kwa maana kwamba kumuuza Inonga kuelekea kule FAR Rabat, ambaye kikosi ambacho kikitengenezwa na Nasreddine Nabi. Inonga ameweza kumalizana na klabu ya Simba, lakini mpaka hivi sasa Simba bado hajaweza kutoa tamko vipi kuhusu Inonga ameondoka. Na je, FAR Rabat ofa ambayo Simba waliweza kuipokea, ofa hiyo imekubaliwa? Lakini kutoka taarifa za ndani kwenye uongozi wa klabu ya Simba.